Kwa sababu ashasema mimi ndo baba mwenye mtoto. So tuiache iwe hivyo kwanza.
Na
Kwenye Kiru yani alikuwa akitoka Nyago ni mimi. Sasa just imagine yani una kile kitu unataka kukiacha. Sawa?
Yeah.
Yalikuwa ni maamuzi makali sana ambayo nilichukua.
Okay.
Pengine alikaa miezi 3 ananisumbua akili. Bora nikose vyote kwenye dunia ila nisikukose wewe. Ni bora niache vyote kwenye dunia ila nisikuache wewe. Na nikasema hauna nyodo.
Okay. E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa TWM, mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kukuletea ni samaki yupi ambaye ni bora katika harakati za kuvulia nao katika bwawa za TWM, tumebahatika kumpata mmoja kati ya wale samaki bora, na si aina nyingine ya samaki bali ni kama aina ya nyangumi, namaanisha papa. Ni Bob GM. Kaka vipi hali?
Fresh kaka.
Unyama.
Unyama sana.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu kidogo anasoma yani.
Fresh sana. Na vipi mishemishe zikoje kwa sasa hivi? Nadhani kuna nyuma na kuna leo. Sasa vipi? Unaweza kutuambia leo hii au sasa hivi mishe zinaendaje sasa?
Sasa hivi mishe zinabamba yani.
Zinazidi kupanda yani.
Zimekaa sehemu yake.
Vizuri sana. Na tukizungumzia kuhusu swala la tunzo ambalo lilifanyika hapo jana kama sijakosea. Ugawaji wa tunzo ulifanyika vizuri na ulienda salama. Vipi kwa upande wako wewe uliona ulikuwaje ugawaji wa tunzo?
Ugawaji wa tunzo ulikuwa sawa kwa sababu unajua mpaka wafanye vile ni kitu ambacho pengine wamekaa chini na wakaona hiki ndo bora na hiki ndo bora.
Okay.
Sema tu nilipenda kwa sababu shughuli ilienda sawa na ikamalizika sawa.
Okay.
Ambao waliona hawa ndo bora walichukua.
Okay.
Kitu kama hiko.
Na bila shaka nadhani mwaka jana wewe ulichukua tunzo kama msanii chipukizi kama sijakosea, na mwaka huu hapa ambaye ameipata kama chipukizi ni Bidobido Star kama sijakosea. Vipi unahisi kwamba wale ugawaji wa tunzo walivyoamua kufanya ugawaji huo hapo walikuwa hawako sahihi au kuna namna fulani ambavyo walifanya ambavyo sio vizuri, ni tofauti kabisa?
Mimi sikutaka kutafuta utofauti kwa sababu mpaka wamefanya vile ni wenyewe walikaa chini wakaona tufanye hivi.
Okay. Okay.
Kama ni uhalali basi ni halali. Kama wamekosea kwa vigezo vyao waliona ule ndo halali. Lakini pengine tukisema tuanze kuchambua chambua mambo tunaweza tukakuta ni halali wala sio halali.
Okay. Na vipi mpaka sasa ni ngoma gani ya kwako ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii?
Ngoma ni moja tu inaitwa Nyodo.
Nyodo. Unaweza ukatuimbia kidogo?
Asubuhi koroga uji tujaze tumbo, nyama utakula usijali, sikukuu zipo na ubebyole nsoka hata nilobe ukonga kila na ubebyole nsoka hata niyose ukongela na wane mtema e mtema e mtema na waube tochongema ongema utoma na wainobe. Ni bora nikose vyote kwenye dunia ila nisikukose wewe. Ni bora niache vyote kwenye dunia ila nisikuache wewe. Na nikasema hauna nyodo.
Okay. Ile lebo au kuna namna nyingine ambayo iko tofauti mpaka sasa?
Najua utakuwa na taarifa kabisa, itakuwa hujatembelea mitandao yangu. Mimi kwa sasa sipo kwenye lebo, nimesimama kama solo artist, yani nafanya kila kitu mwenyewe na kibeba mwenyewe.
Okay. Okay.
Ndio.
Na unataka kumaanisha mpaka sasa hauna management?
Management ninayo. Ninayo.
Na vipi management ndo ambayo hiyo management ambayo uko nayo mpaka sasa ndo ambayo ilikupa kibezi cha kusema kwamba utoke kule na uje usimame wewe kama wewe binafsi, au yalikuwa ni maamuzi kutoka katika moyo wako?
Mi nilitoka kwanza, sikuwa na management.
Okay.
Niliongea nayo baada ya mi kutoka. Sasa ndio mimi nataka simamie tufanye mziki kitu kama hiko.
Okay.
Lakini nilivyotoka sikuwa na mtu yoyote kabisa.
Vizuri sana. Na mimi bila shaka kwa ufuatiliaji wangu ambao mimi nafanyaga kama host, naamini kwamba kila msanii akiwa kwenye lebo ni lazima hawe na mkataba. Na vipi unaweza kutuambia nini kuhusu mkataba ambao mlikuwa nao pale Kiru hivi Soshi na mpaka uje utoke, ilikuwaje, ulifanyaje ili kutoka na hakuna mkataba pale?
Kuhusu mkataba Mkataba ni uongo, tulikuwa tufanye mkataba, ni watu ambao tulikuwa tunapambana kwa sababu tufikie malengo. So mambo ya mikataba sana tulikuwa tujaingia huko.
Okay.
Tulikuwa tujaingia huko kwa sababu tulikuwa bado tunajitafuta. Unajua hata hivi sasa hivi bado tunajitafuta. Unajua ile mnaingia sasa kwenye mikataba inakuja kufika inakuwa level fulani hivi, unakuta yani kundi, unakuta mpaka sehemu ambako unakaa inakutafutia usafiri kila kitu. Yaani kwa sababu ndio inakuwa inaleta ule mkataba ambao pengine wanawekeza hela kubwa kwako na utakiwi tu kutoka ukijisikia. Ndio maana kuweka ile mkataba. Lakini sisi tulikuwa tunajitafuta kama ambavyo mlikuwa mnaona tunajipambania, tunatafuta nafasi, tunatafuta sehemu ambayo tutapata hela.
Okay.
Tulikuwa tujaingia sana huko kwenye hiyo mikataba.
Asante sana. Na bila shaka mimi naamini kwamba nyinyi na Nyagomen mlikuwa mko sawa kabisa na hakuna shida ambayo ilitokea hapo baina yenu. Vipi wewe ulivyochukua maamuzi ya kutoka, na maanisha ulikwenda kumpa taarifa kwa njia gani Nyagomen, na ulifikiria mara ngapi kabla ya kwenda kumwambia bwana baraza, mimi naona nataka kwanza nitoke angalau na mimi nijibebe kidogo nini vitu kama hivyo? Kwa hiyo wewe ilikujia namna gani? Yani kwa kuna ugumu gani ambao uliupata katika uamuzi kama huu kwenda kumwambia?
Hilo swali ni tesa sana. Yaani nililifikiria, alikuwa lepesi kwenda kulitamka moja kwa moja. Maana lilikuwa linaniumiza sana.
Ilikuwa gumu.
Unajua kwenye kiru yani ilikuwa akitoka Nyago ni mimi. Sasa just imagine yani kile kitu unataka kukiacha. Sawa?
Yeah.
Yalikuwa ni maamuzi makali sana ambayo nilichukua.
Okay.
Pengine alikaa miezi mitatu yananisumbua akili. Weza kumfuata Nyago moja kwa moja.
Kwenda kumwambia live.
Hata live, hata kumwandikia nisingeweza.
Kweli.
Kwa sababu yani umuhimu wa ile kundi mimi naujua. Sawa? Ile ni kundi kama ya kwangu. Sawa? Kuna muda ambao nilikuwa naachiwa janja na Zuu nawasimamia mimi kama kiongozi wao.
Okay.
Lakini sasa ndo unakuta yani hiki ni kitu chako unataka kukiacha. Haikuwa vyepesi sana, ndio ilifanyaga mimi niende kuandika kwenye group ya crew nzima.
Okay.
Nikaenda kuandika kule. Alafu ndo brother akanichomoa kule akanileta inbox.
Okay, vizuri sana. Na vipi, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nacho kipindi kile ambacho Nyagomen alikuwa anaamua kukuachia crew uiendeshe wewe, inamaanisha kama CEO akitoka afu akakuachia madaraka wewe ambayo uko chini yake zaidi, ulikuwa unakutana na vitu gani ambavyo vilikuwa vikufurahisha?
Mimi sio mtu sana wa kutafuta vitu ambavyo vitanikwaza. Mimi sana sana nakaa kwenye upande wa furaha. Maana unaweza ukafanya kitu lakini nikakipuuzia ukaniona tu nikabaki na furaha. Kwa sababu gani? Mimi sitaki ile kujisumbua sumbua akili. Maana kwamba niseme yani hakuna kitu ambacho ni toka awe ananiachia vitu, hakuna kitu ambacho kiliwahi kunisumbua eti hiki kinanisumbua ama hivi kikaja na ugumu. Hakuna kabisa.
Okay, vizuri sana. Na ni kitu gani ambacho utakagi kukisikia katika kazi yako ya muziki, au ni kitu gani ambacho upendi kabisa kitokee katika kazi yako ya muziki?
Yani kufanya kazi mbovu.
Yaani namaanisha kitu kutokea kama kwazo gani ambazo zikitokea katika maandalizi yako ya mangoma nini, una rekodi studio nini, kwa hiyo ni vitu gani ambavyo vikitokea huwaga vinakuuzi sana akili yako na ukashindwa kufocus na kile ambacho unakifanya?
Sana sana nini naonekana kwanza ni niwe naweka melody zinakataa.
Okay.
Hicho kitu kinanitoaga kwenye mood sana. Yaani unaweza kuwa unaweka hivi yenyewe nakataa. Kuna muda wa ututuni unaweza kukukataa kabisa. So hicho kitu kinaweza kukusumbua sana studio. Yaani unakuta mbona hapa mimi naweka vizuri lakini haikai. Hicho kitu huwaga kinamsumbua kila msanii na kitakutoa kwenye mood kabisa.
Okay, na ni hapo nyuma kidogo kuna mdada ambaye ulikuwa umeiti naye na nadhani mliiti sana, mlienda viral sana na kila watu walijua kuhusu couple yenu ilivyokuwa nzuri. Anaitwa Sabrina. Na mpaka sasa tumekuja kugundua kwamba ana ujauzito na jamii na inadhihirisha na imekubali kabisa, kila mtu amehakiki kwamba ana ujauzito. Vipi, waweza kutuambia nini kuhusu ule ujauzito? Wewe ni baba mtarajiwa au kuna kitu gani ambacho kipo hapo?
Nahisi baba mtarajiwa anajulikana kwa sababu ile ni mimba Frank, sio kama wanavyosema, sawa? Na wanavyodai kwa ni mimba Frank, sio. So mimi nimeacha tu hiyo iwe hivyo kwa sababu mimi siwezi nikasema mimba ni yangu na kwa kama nang'ang'ania mimba.
Lakini umesema baba mtarajiwa anajulikana.
Anajulikana kwa sababu ashasema mimi ndo baba mwenye mtoto.
So tuiache iwe hivyo kwanza.
Okay, tuachane na hayo. Na vipi, unatuandalia chakula gani cha kufunga nacho mwaka ili angalau hata mashabiki zako wanaokufuatilia waje wakile na waseme kwamba tumekula kweli na mwaka tumemaliza vizuri kabisa?
Kuna ngoma ambayo nimefanya na jamaa, najua hiyo ni ngoma nzuri ambayo itafanya vizuri, kila mtu atavuka nayo mwaka vizuri. Maana utaingia mwakani una ngoma nzuri ambayo unasikiliza kila muda.
Okay, vizuri sana. Na nadhani bila shaka Nyagomeni na Obio wapo katika harakati za kuandaa kitu kingine cha kufunga mwaka pia na wao. Vipi? Katika hilo swala wewe unaweza ukasemaje kama msanii ambaye unamjua Nyagomeni vizuri sana na pia Obio unamfahamu vizuri sana? Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba vipi unategemea kwamba ngoma yako ambayo unaiandaa wewe inaweza ikafunika ngoma zingine hata hizo za kina Nyagomeni zikiwemo au vipi?
Na inategemeana, unajua ambao wanafanya ngoma kufunikwa na ngoma nyingine sio sisi.
Okay.
Inategemeana uandishi na mapokezi ya watu. Watu ndio wanaweza kukuonesha hii ni kali kuliko hii. Sawa, kwa sababu ambako tunapika sisi wote ni mbali. Huyu ameenda kupika huku naye akaenda kupika huku.
Okay.
Wale walaji sasa ndo wanakuja, sasa hiki chakula kimepikwa vizuri.
Kitamu.
Kitu kama hiko yani.
Vizuri sana. Na una neno gani la kumaliza la kuambia wale ambao wanakutazama pale, mashabiki zetu wa TWM?
Mashabiki wa TWM nawapenda sana.
Okay.
Sawa.
Asante sana. Nadhani hayo ni machache kutoka kwa Bob GM na umeyasikia vizuri. Mimi sina mengi ya kuongeza, labda tu nikusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili taarifa hizi ziwafikie wengi zaidi. Asante.